Fresh kabisa.
Shwari.
Kama kawaida.
Naona umekuja kusapoti Simba Day.
Nimekuja kusupport Simba Day.
Wewe shabiki wa Yanga, lakini tunaona umevaa jezi ya Yanga, nyuma imeandikwa Libasse Gueye. Kwa nini?
Yeah, of course ni miongoni mwa wachezaji fulani hivi wachache sana kuweza kuwaona kwenye ligi ya Bongo. Ukiangalia quality ya Libasse Gueye, ukiangalia namna anavyokevu, dribbling, ni mchezaji mmoja mzuri sana. So nimevutiwa na namna anavyocheza. Ni sijawahi kuona mtu akumlinganisha naye kibongo kiukweli. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, amenishawishi, ndio maana ninunua t-shirt na kuandika jina lake nyuma.
Kwenye klabu yako pale unataka kuniambia hakuna mchezaji anayemfikia uwezo Libasse?
Sio kwenye klabu yangu. Libasse Gueye ni miongoni mwa wachezaji wachache sana kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Yeah, of course. Kwa hiyo ni yani kwenye ligi hapa Tanzania hakuna kabisa kama Libasse Gueye. Yeah.
Kwa hiyo leo umekuja kusapoti Simba Day.
Nimekuja kusupport. Unajua afu Simba, unajua haya matamasha hao ndio waanzilishi, unaelewa? Ndio waanzilishi hao toka 2009 nadhani chini ya Hassan Dalali. Ndio Simba Day wali create haya mambo, unaelewa? Kwa hiyo ni timu kubwa, timu ambayo inabuni jambo zuri kila siku. Hata sisi watu wa Yanga nadhani na timu zingine zinaiga kutoka kwa Simba ili kuweza kutengeneza uchumi wa klabu na uchumi wa nchi kwa ujumla. So ni jambo kubwa sana ambalo linahitaji kupongezwa na linatushawishi sisi watu wa Yanga kuja kusupport kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kucreate kitu kikubwa kama hichi. Mnaonana Tanzania wengi, mnabadilishana namba, mnapiga story for physical, unaelewa. Mara nyingi tunachat tu kwenye WhatsApp, lakini kwenye matamasha kama tunavyokutana tuna share idea na vitu vingine vinaenda, basi utamaduni wa mpira unakuwa na utani unaendelea.
Kwa usajili ambao ameufanya watani zako msimu huu, pengine unategemea kwenda kupokonywa ubingwa?
Nikiangalia on the table kwenye makaratasi, namuona Simba akaenda kuwini ubingwa msimu huu. Namuona Simba akaenda kushinda mechi ya Ngao ya Jamii Jumatano nadhani kule Zanzibar, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo kikosi cha Simba kilivyo sio kile ambacho, yani ni kile kile ambacho kilikuwa msimu unaopita, umeelewa? Kile kikosi cha Simba cha msimu uliopita ndio hiki, hakijabadilika sana. Mwalimu ndio yule yule, safu ya ushambuliaji ndio ile ile, safu ya viungo, mawinga, namba 9, kikosi ni kile kile, hakijabadilika kabisa. Labda tu wameongezewa nguvu kidogo, tofauti na sisi ambao ukiangalia wachezaji karibia 60% wote wameondoka, wamekuja wachezaji wapya. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kutengeneza kitu ambacho wataelewana kwa muda mfupi, wawe na ile combination ambayo inaendana kwamba mabeki wapatane vizuri, viungo vizuri, maforward. Ukiangalia wachezaji wengi ni wageni, unaelewa. Hata benchi la ufundi pia likiongozwa na kocha, si ndio Manqoba, pia ni wageni. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kucreate kitu kimoja ambacho kitakuwa na mwendelezo mzuri ukikompare na watu wa Simba ambao tayari wameshajijenga msimu mitatu nyuma, kwamba hapa wanakuja tu kuendeleza na kuongeza nguvu kidogo. So nawapa asilimia nyingi sana Simba za kushinda mechi ya Ngao ya Jamii, hata mechi za nanilio za ligi kuu. Kwa hiyo na asilimia nyingi za jamaa kuchukua ubingwa.
Kati ya Simba na timu yako Young Africans, yupi kafanya usajili bora sana msimu huu?
Hasa usajili bora tunauangalia kwenye mechi, tunaangalia kwenye pitch, unaelewa. Hatuwezi kujadili hapo kwenye mic wakati hatujawaona wachezaji wa klabu yangu wa Yanga akicheza. Lakini nimewaona Simba baadhi ya mechi kule Kagame Cup wameperform vizuri. Nilimuona yule striker wao nani wanamuita yule Dumbia kafunga, nilimuona baadhi ya mechi zingine pia kafunga. Kwa hiyo kuna vitu fulani jamaa wanavyo ambavyo naweza nikavijadili vikaeleweka, lakini ukisema nimejadili kuhusu timu yangu ya Yanga nitakudanganya. Zaidi zaidi tu waandishi wa habari wanavyoenda mazoezini kwenye klabu ya Yanga kule kambini, wanasema striker wetu ambaye ni yule anamuita Benzema kasema anashindwa kufunga hata kwenye mechi za mazoezi. Kwa hiyo ni ngumu kuthibitisha, lakini tutakavyoona mechi live, tutakavyoona kesho, nitakwambia kwamba nani atakuwa amesajili vizuri na nani atakuwa ameboronga.
Usajili wa Peter Shalulile kwako umeuchukuliaje wewe kama mwana Yanga?
Peter Shalulile ni miongoni mwa usajili mbovu sana ambao tumeufanya sisi Yanga.
Usajili?
Usajili wa Peter Shalulile ni miongoni mwa usajili mbovu sana toka nimeanza kufuatilia mpira. Umeelewa? Kwa sababu Peter Shalulile ni mchezaji ambaye kiukweli kabisa ametumika kule South Africa karibia msimu mzima huu ulioisha, lakini ameshindwa kuscore walau magoli 5, unaelewa? Na ukiangalia viwanja vya South Africa vingi sana vina level nzuri, yani unaelewa, lula vimenyooka, wanaweza kucheza vizuri, pasi zinafika. Huwezi kucompare na viwanja vyetu Bongo ambavyo vingi ni kama mashamba ya mpunga vimekaa kaa hivi, unaelewa? Kwani ngumu kama ameshindwa kuscore kule ambako kuna ligi nzuri, atashindwa kuja kufunga hapa, inakuwa ni ngumu sana kwa upande wake. So ni mambo tu ya Mungu, labda aamue tu afunge na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini tukizungumza kiuhalisia na ukweli, Tumechemka sana kumsajili yule jamaa.
Kwa unavyoitazama Simba Sports Club, umesema inaenda kuwini mchezo wa dabi Ngao ya Jamii. Unaiona timu yako ikienda kupasua goli ngapi?
Yani ile mechi ile hamna, tumejitahidi sana kuziwia labda goli 3-1. Yani sio chini ya goli 3 tunaenda kufunga kwenye hiyo mechi kwa sababu jamaa
Shabiki wa Yanga na kushangaa na staajabu kinachozungumza.
hawashangai, wanaojua mpira. Yaani mtu anajua mpira hawezi kushangaa. Alafu kufungwa kwenye mpira ni jambo la kawaida. Kuna kufungwa, kuna kudraw na kushinda pia. Kwa hiyo nikishabiki wa Yanga nikimwambia tunafungwa, akishangaa nitamuona kabisa yeye hajui mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa kikatili na una matokeo ya kikatili. Sisi Simba tumewafunga zaidi ya misimu mitatu, tumemfunga mara 5 mfululizo. Unaelewa? Hakuna ambaye alikuwa anajua tunaweza kumfunga Simba mara 5 mfululizo. Bali mimi nasema sasa hivi kutokana na namna ambavyo usajili ulivyofanyika kwa hawa Simba ninavyowaona, yaani najua kabisa hii mechi ya kesho kutwa Jumatano na asilimia nyingi sana za sisi kupasuka.
Simba inakutisha.
Simba amesajili vizuri. Simba sio tu kwa sababu ya kiungo yule au wale maseka, hata benchi lao la ufundi, usajili wao mara nyingi sana umependekezwa na mwalimu wao, na ndio maana sasa hivi umeona mpaka Neo Maema mwalimu ameshinikiza mpaka amemrudisha kwenye kikosi chao. Anasema kabisa Neo Maema anahitajika na baadhi ya wachezaji wengine wazuri. Kwa hiyo usajili wa Simba mara nyingi unakuwa ni pendekezo la kocha ili kuweza kufanya vizuri kwenye uwanja, lakini usajili wetu sisi mara nyingi ni wa viongozi, ukishinikizwa na mashabiki ili kumridhisha shabiki ndio tunafanya usajili. Sasa usajili wa shabiki mara nyingi huwa unafanya vizuri kwa sababu mashabiki wanapenda kusikia majina, wapende kuona mpira uwanjani. Kwa timu ikifanya vibaya uwanjani wanaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini usajili wa Simba huu ni moja kwa moja ni majina ambayo yamependekezwa na kocha wao, niletee huyu, niletee huyu, niletee huyu. Wakiwa pale uwanjani wanafanya vizuri, mwisho wa siku wanakuja kuchukua ubingwa, sisi tutakuja kuangaliana usoni, inakuwa mambo ya aibu.
Unawaambiaje sasa mashabiki wenzako wa Young Africans?
Ninachowaambia mashabiki wa Yanga ni kwamba kikubwa cha umuhimu sana wapende mpira. Wapende mpira and then watafute timu ya kushabikia. Ukiwa unashabikia tu timu, kama unashabikia timu alafu haujui mpira, madhara yake ndio hayo. Mtu akija kutoa maoni, anashauri kitu kizuri ili kujenga klabu, wewe unakuja kumwataki, unakuja kutukana, unakuja kupinga yale maoni yako, ili mradi tu wewe uonekane unaipenda sana klabu wakati hauipendi klabu. Klabu anaipenda klabu ni yule ambaye anashawishi viongozi wake wafanye kitu kizuri, waende kwenye mstari ulionyooka kuliko haya ambayo yanapenda pinda.
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana mwana Yanga.
Asante sana.
Hebu geuka nyuma tuione jezi yako bwana. Jamaa ameandika Libasse Gueye, Libasse Gueye. Sasa utashangaa Libasse Gueye kakaje kwenye jezi ya Yanga.
Mafundi lazima tuwapongeze. Haina noma.
Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.